So wewe kwa unavyoona Diamond ni promo ama kwa kiwango cha sasa hivi cha maisha Diamond alichofikia na uwezo wa kuinvest bilioni 3 kwa ajili ya mziki?
Sio kweli hapa Bongo hizo promo tu.
Bilioni uongo, ndio maana nakwambia wasanii watu wa kujiongeza. Yaani kitu kinaweza ikawa cha milioni 2 akasema labda milioni 20.
Nyimbo yake aliotoa ile Tetema ile. Alikuja kulikodi hapa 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 eneo letu ile hapa ili tunafanyia kazi na sehemu fulani hapo nyuma msikitini.
Hapa hapa yani.
Yaani hapa alikuja kulikodi.
Njia hii
Hii njia hii barabara hii hapa hii kwenye hii roundabout ndo alipokuja kulikodi nyimbo ya Tetema.
ya bwana, mambo vipi? Naitwa Jadu TY again na hii ni Nia TV tena imeitika kitani, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala la Mr. Diamond Platnumz, CEO of WCB. Ya, tunavyosikia ameinvest bilioni 3 kwa ajili ya music. Je, ni kweli ama ni promo tu? But kwa kiwango cha sasa hivi Mr. Diamond alichofikia, je, ni kweli ana uwezo wa kuinvest bilioni 3 ama ni promo za kimuziki ambazo anazifanya tu sasa hivi? Na hapa tupo na mwanetu. E bwana, mambo vipi?
Kama kawaida askari wangu.
Kama kaa.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Madola Baita.
Manani?
Madola Baita, Madolali.
Madolali Baita. Madolali Baita, unamfahamu Mr. Diamond Platnumz?
Namfahamu, yeah.
Unamfahamu kama nani?
Mwanamuziki, msanii.
Mwanamuziki. Kwa sasa hivi tunasikia Diamond ameachia nyimbo Yatapita, na katika interview zake amezungumzia kwamba ameinvest bilioni 3 kwa ajili ya muziki, bilioni 3 kwa ajili ya music. So wewe kwa unavyoona Diamond ni promo ama kwa kiwango cha sasa hivi cha maisha Diamond alichofikia na uwezo wa kuinvest bilioni 3 kwa ajili ya muziki?
Sio kweli hapa Bongo hizo promo tu.
So kweli hapa Bongo.
Sio kweli hapa Bongo hizo promo.
Na inavyosemekana Diamond ndo msanii ambaye anaongoza kwa hela hapa Afrika. Yaani hapa Tanzania, tukizungumzia ndani ya Afrika, kwa hapa Tanzania Diamond ndo msanii ambaye anaongoza kwa hela na msanii ambaye amewapita watu wengi sana kwa followers na viewers YouTube. So unachotaka kuniambia Diamond kwa sasa alipofikia hana uwezo kabisa kuinvest bilioni 3 kwa ajili ya music,
Hela anazo lakini uwezo huo hana. Bilioni 3 kwenye muziki sio kweli.
lakini pato lake ni kubwa kwa sasa.
Kubwa lakini sio kwa bilioni 3 sasa.
So kwa bilioni 3 anasimamia chaneli, anaongoza lebo yake, ana biashara kibao, analipwa na kampuni Pepsi sijui nani.
Sio kwa bilioni 3 hapo.
Unachotaka kuniambia bado tu unang'ang'ania kwamba Diamond ana uwezo wa kuinvest?
Kwa bilioni 3 katongopea anaongeza sifuri mbele.
Anaongeza sifuri mbele.
Sasa kumbe vipi?
Kama msanii gani mwingine anaongeza sifuri mbele?
Sasa kana Konde Boy wote ndio hao tu akaongeza sifuri mbele sometime. Kitu cha laki na kombe cha milioni.
Kitu cha lake anasema kwa milioni.
Anaongeza sifuri mbele.
Anaongeza sifuri mbele. Lakini wewe kama wewe kiuhalisia kabisa, tusiongee unafiki, yani kiuhalisia tusongee unafiki. Diamond Platnumz ni msanii kweli mkubwa hapa Afrika? Unavyomuona ana uwezo wa kumiliki Afrika yote akajiita yeye ni msanii mkubwa kweli?
Kumiliki Afrika yote sio kweli.
Kwa nini?
Wasanii kibao wanatoka sasa hivi.
Wasanii kibao.
Wanatoka kina Mario kama unavyosikia hivyo. Kila mtu anataka kuwa namba moja kwanza. Hataki mambo ya makundi makundi wengine.
Kwa unavyoona Mario anaweza akakaribia level ya Mondi
Atakaribia bado lakini atakaribia yani kwa uwezo wake sasa hivi.
na Konde
Wote hadi Konde.
wote.
Wote hadi Konde. Sio unaona mwenyewe.
Wewe unavyoona Mondi anaweza akainvest shilingi ngapi kwa ajili ya muziki?
Mondi. Kwa bilioni uongo, ila anaweza katoa hela kwa bilioni, hapo katuongopea bilioni 3 hiyo. Maisha hayo.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida kaka, niambie.
Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Hamisi Kilobanga.
Hamisi Kilobwanga.
Kilobanga.
Mr. Diamond Platnumz unamfahamu?
Nampata vizuri.
Unamfahamu kama nani?
Msanii.
Msanii. Juzi kati Mondi ameachia nyimbo na katika interview zake amesema kwamba ameinvest bilioni 3 za kibongo kwa ajili ya music. Je, kwa kiwango cha sasa hivi Diamond alichofikia cha kimaisha, unachotaka kutuambia wewe unahisi Mondi ni kweli ana uwezo wa kuinvest bilioni 3 kwa muziki?
Hiyo anaweza akatafuta hiyo kiki tu, anatafuta kiki bilioni 3 uongo.
Bilioni 3 uongo.
Uongo hiyo kiki tu.
Lakini Mondi anasimamia vitu vingi sasa hivi ambavyo vinaweza vikamuingizia hela nyingi pia.
Ndio kusimamia tukataa, ila bilioni 3 kiki. Angesema 200 unaweza tukakubali, lakini bilioni 3, ugali wa bilioni 3 sio poa ndugu yangu.
So poa.
Ugali wa bilioni 3 umechangamka ugali wake, sio masiara.
Angesema mia ngapi?
200 labda kidogo tungeweza tukakubali, lakini bilioni 3 uongo. Bilioni 3 sio kweli.
Video anazoshoot Diamond ndo ambazo zinasemekana ni video moja kati za wasanii ambazo zinatumia gharama kubwa sana. So hapa tu Afrika, hata nje ya Afrika pia ameingia katika list hiyo, na ndo msanii ambaye anaongoza kwa viewers na followers wengi YouTube na subscribes wengi. Sasa unachotaka kutuambia Mondi kweli kabisa ana uwezo wa kuinvest hata bilioni 2, bilioni 2?
Bilioni uongo, ndio maana nakwambia wasanii watu wa kujiongeza. Yaani kitu kinaweza ikawa cha milioni 2 akasema labda milioni 20, kama hivyo labda milioni 200 au milioni 100 akasema bilioni 3 kama hivyo.
Kwa sio kweli.
So kwa hiyo kaongeza kiki, si unajua?
Acha unafiki.
Kuongeza kiki imo, lakini unaweza ukachukua kitu cha milioni 50 kikawa quality yani, video ikawa chupa yenyewe yani. Afu ukaja kusema bilioni 3 watu wakakubali kwa sababu hiyo milioni 50 yenyewe sio masiara. Video ya milioni 50 sio masiara. Ushaenda kwa Justin Campus au kwa nani? Godfather, ngoma akichukua kideo chenyewe yani. Wewe mwenyewe unakubali yani.
Kwa Mondi anasaidiwa hivi.
Kuna watu wakali sana, wakali wapo kibao yani. Lakini sio bilioni 3, bilioni 3 uongo.
Umetisha sana mwanangu. Ulisema unaitwa nani?
Kilobanga, Miss Kilobanga.
Hamis Kilobwanga. Na umemkana Mondi hawezi kuinvest bilioni 3.
Hiyo kiki tu kaka.
Kiki.
Hiyo kiki kwa sababu wewe msanii mkubwa, hiyo kiki.
Wewe unavyoona Mondi anaweza kainvest shilingi ngapi?
Kama hivyo nimekuambia ba milioni 100 au milioni 200.
Milioni 100, milioni 100.
Milioni 200 lakini hiyo bilioni 3, bilioni 3 uongo.
Hiyo sio nyingi kabisa. Umetisha sana.
Baridi kaka.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida askari wangu.
Unaitwa nani mwanangu?
Chondoma Lupozi.
Chondoma Lopozi. Unamfahamu Diamond?
Anamfahamu Diamond Platinum.
Diamond Platinum, Simba, C of WCB.
Platinum. Simba kabisa askari wangu.
Diamond tunasikia ameinvest bilioni 3 kwa ajili ya mziki, bilioni 3 kwa ajili ya mziki. Wewe unavyoona ni kweli?
Mazingira hayo kwenye mziki, si unajua kila mtu ile anaingiza kwenye mziki na vitegemea uchumi vyake vingine anavyowezekana, si unajua zile. Kama yeye kama maamuzi yake ya kuwa na hela kwenye muziki, kaamua kuforce yani mazingira yake. Sema sijajua ni, si unajua kila mtu hawezi kumwangalia hela yake mfukoni.
Kwa Diamond kainvest kweli bilioni 3 kwa unavyoangalia.
Kuna bilioni 3 ni hela nyingi hizo ndugu yangu za kibongo bongo. Wenyewe unajua na hali ya sasa hivi hali ngumu. Sijajua wenyewe kimwanamuziki yeye mwenyewe kwamba ile bilioni 3 zake kweli au ndio ile mambo ya mitandao. Sio mambo ya mitandao ndugu yangu.
Kwa mnafiki Mondi.
Mambo yanaweza akawa hivyo. Si unajua kama mimi naweza kuambia bwana nina milioni ngapi hapa nina bei gani? Sometimes kumbe nimejibrand tu kwenye mazingira ya mitandao.
Umejiblandi. Kwa unavyokadiria wewe kama wewe Mondi anaweza kainvest shilingi ngapi kwa ajili ya music?
Mondi kuwa na hela anaweza kuwa na hela, si unajua sema anategemea na hela yenyewe, si unajua ndugu yangu bwana, huwezi kumwangalia mtu mifukoni kwake.
Kwa Mondi ana uwezo kabisa wa kuinvest bilioni.
Mondi ana uwezo wa kuingiza hela.
Ana uwezo.
Uwezo wa kuingiza hela nao.
Kwa unakubali kabisa atainvest bilioni 3.
Akifocus na kweli na jambo lake anaweza akaingiza hela hiyo.
Mondi vitu anavyomiliki yani thamani sijui nini, yani yeye kama yeye havijafika thamani ya bilioni 3. Sasa wewe unakubalije Mondi anaweza kainvest bilioni 3 mwanangu?
Inategemea na upambanaji wake wa kazi, wa kutoa kazi na vitegemea uchumi vyake vingine vya pembeni huku. Kama Mungu kweli anaweza akampa akastendi ya mazingira hayo na kumake do, maisha yanaweza akaenda.
Namkubali sana Mondi mwanangu.
Mimi nasikiza muziki tu, sio kama namkubali sana Mondi ndugu yangu bwana. Nasikiliza muziki, ngoma tamu ndo naona mimi ngoma tamu nasikiliza.
Kwa Mondi ana ngoma tamu.
Wengi mbona na ngoma tamu, akina Mario, akina nani, akina Silei, si unajua zile, ukiangalia wengine watu kibao tu wana ngoma nzuri. Kwa hiyo mashairi mazuri na ngoma nzuri ndio fanya mtu mwingine asikize ngoma zako.
Hapo kwenye mashairi mazuri na ngoma tamu mbona hujamtaja Harmonize?
Konde Boy naye yupo, Konde Boy naye yupo, ni msanii mkubwa na kwa sababu mazingira nilimsahau, lakini ni msanii mkubwa ni si unajua.
Ulimsahau tu. Au sio? Umetisha sana mwanangu.
Sasa na Unyamwezi ndugu yangu.
One love.
Habari familia Chondoma Lupozi.
Unasema unaitwa nani? Chondoma Lopozi, kweli mwanangu. Mambo vipi?
Safi za kazi bwana.
Salama. Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Jina naitwa Juma Mohamed Salari.
Juma Mohamed Sawali.
Yeah.
Diamond Platnumz mwanamuziki wa Kitanzania unamfahamu?
Namfahamu.
Baba wa muziki wa Tanzania ambaye anatazamwa kwa sasa.
Natazamwa, namfahamu vizuri na tokea alipoanza underground mpaka sasa hivi kuwa mwanamuziki mkubwa na fahamika kimataifa.
Diamond juzi kaachia nyimbo, juzi kati tu hapo kaachia nyimbo yake Atapita. Na katika interview zake Diamond amesema ameinvest bilioni 3 BB3 kwa ajili ya music za Kitanzania, ameinvest katika music.
Ni kweli unaweza kwa mtu akaongea kutoka na maneno kwenye kutangaza kwenye media ni ipo. Mtu anaweza kutangaza hata milioni bilioni 10, 20, ni mradi kupata katika muziki yeye ndo anafahamu. Ila tunasema hivi, sawa, hatujui anatumia gharama gani kwenye kurekodi kwenye masuala yake ya music, ila kwa Tanzania kuhifadhi pesa kama hizo ni pesa nyingi sana. Ukizizungumzia hizo pesa kimaongezi ya kawaida unaweza kuona ndogo, lakini ni pesa nyingi. Na Tanzania sijajua katuka tumefikia kiwango cha kufikia kurekodi music kwa bilioni kama hizo zinazozungumzika.
Yaani kwa kiwango cha maisha cha sasa hivi cha Tanzania na cha maisha cha Diamond Platnumz CEO of WCB, yani haiwezekani yeye kuinvest bilioni 3.
Kwa mtazamo labda ni kuhitaji kutafuta jina, kufanya kupata jina kama hilo au kurekodi kwa hela hizo bilioni 3. Ukiangalia Tanzania kwa hali zetu si ya chini tunaoungaunga ni hela nyingi, na siwezi kufahamu kutoka mwanamuziki ni mkubwa na sijajua anamiliki bilioni ngapi katika maisha yake.
Hajafika yeye mwenyewe katika yani mali zake anazomiliki hajafika bilioni 3 yani.
Yaani katika mali zake ana zaidi ya bilioni 3, ila kwenye kurekodi au kufanya music ya bilioni 3
Ndo hawezi yani.
sidhani, siwezi kuweka msimamo kwa anaweza kufanya swala kama hilo, kurekodi pesa kama hizo, ila kutoka na yeye ndio mwanamuziki mkubwa na mtu mwenye pesa zake, sijui.
Wewe unavyoona Diamond anaweza akainvest shilingi ngapi kwa ajili ya muziki? Yaani wewe unavyokadiria kadiria kwa kiwango chake cha maisha cha sasa hivi unavyokiona, yeye anaweza akainvest kama shilingi ngapi?
Unajua kwa Tanzania kwa sasa hivi naweza nikasema kwa unaweza ukarekodi kwa bilioni 1, swala hilo la uongo, kutokana mfumo wetu wa maisha na mazingira tuko design gani. Sawa. Kwanza hapo wenyewe tunaweza tukatumia mfano, unaweza ukaja hapa kama nyimbo ile Tetema, nyimbo yake alotoaga ile Tetema ile, alikuja kurekodi hapa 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 eneo letu ile hapa ili tunafanyia kazi na sehemu fulani hapo nyuma msikitini.
Hapa hapa yani.
Yaani hapa alikuja kurekodi hii njia hii barabara hii hapa hii kwenye hii roundabout ndo alipokuja kurekodi nyimbo ya Tetema.
Njia hii
Kipande kimoja uchukua wapi, kipande kingine umechukua wapi? Msikitini pale hapo nyuma kwenye duka la viatu.
hapo nyuma hapo.
Na kwenye kumlipa yule jamaa jinsi tulivyoona alimpa 20,000.
20,000.
20,000 kumpa yule mshikaji Rayvanny hapo rekodi pale. Alimpa 20,000 kutoka mshikaji, kutoka na kataka alipo eneo lake ambao anafanyia kazi. Tupo tulikuwa tunaangalia.
Yaani wewe uliona nani anatoa hela 20,000 akamkabidhi mshikaji?
Vani ya maana kutokana walikwenda kwenye gari pale, Vani ndo alitoa hii pesa.
Ulishuhudia
Tulishuhudia kwa alimpa yule jamaa.
kwa eneo la hapo nyuma?
Hapo nyuma msikitini hapo kwenye duka kama kwenye sini moja kama mliona kwa kuna sehemu kwenye viatu. Kuna viatu hivi ambao huko Vanny uko katikati, huku kuna bonge na kubonge bonge huko ameshika mwanga ule nani zile za nani za moshi zile.
Ndio. Moshi ule.
Jinsi tulivyoona na washikaji hapa kwa tafsiri shilingi 10,000 ndio hivyo, lakini kwa hapa rekodi hakuna mtu alomchajia kutoka barabarani.
Kwa sababu barabarani. Kwa hiyo unavyotaka kusema sasa umemuingiza na Vanny Boy. Vanny Boy hana hela akalipa 20,000.
Wote watu wenye pesa, ila wanaangalia kwa mfumo hivi tutaenda nao design gani watu wa Tanzania. Kusema utapombana Mtanzania kwa bwana mimi nitamlipa kutokana nimechukua eneo lake nitamlipa kutokana umembana yeye. Ila kutaka jina ili uendelee kwa upate jina lazima ujue bwana ngoja nimtoe katika maisha yake kutokana na watu wakubwa ni watu wenye pesa. Umeona? Watu wenye pesa.
Wenye pesa.
Sawa, haiwezekani mtu akampa kesi kadhaa hivi. Ndio hivyo, ndio masuala kwenye media ndio lazima iwe namna hivyo.
Metisha sana mwanangu. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Juma Mohamed.
Juma Mohamed.
Yeah.
Poa poa. Eh bwana, hiyo ndo taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa Juma Mohamed na watu wengine ambao tumezungumza nao hapo before. Monde aache kutuongopea kwa maisha halisi ya Kitanzania, kuinvest bilioni 3 ni unafiki. So maneno yangu ni unafiki, yaani kila mtu anakataa kwamba kwa kiwango cha maisha ambacho amefikia sasa hivi Mr. Diamond Platnumz CEO of WCB ni uongo yeye kuinvest bilioni 3. Wengine wamesema labda milioni 200, wengine milioni 100. Hayo ni maoni ya watu. So Monde atafute kiki nyingine, si ndio bwana?
Labda kingine kuliko kutudanganya sisi Watanzania kwamba sisi ambao tunausikiza muziki wa Tanzania kusema bilioni 3 inakuwa ni tatizo.
Metisha sana, ni tatizo. Bwana, hii ni Nia TV. Mwisho wa kipindi hichi, mwanzo wa kipindi chingine. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Na mimi ni Jadu tena TY again.